Simba Sports wamefuzu kucheza raundi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa Afrika kwa kuitoa klabu ya Nyasa Big Bullet ya Malawi kwa jumla ya magoli 4-0. Maana mchezo wa kwanza kule Malawi walifungwa magoli 2-0 na hapa Dar es Salaam Nyasa Big Bullet wakafungwa tena magoli 2-0, hivyo wameondolewa katika michuano ya klabu bingwa kwa aggregate ya magoli 4-0. Mara baada ya mchezo, kocha wa Nyasa Big Bullet mbele ya waandishi wa habari alinukuliwa akisema maneno kadhaa, lakini kubwa aliyoshtua wengi baada ya kusema kwamba haelewi chakula chao hotelini kilikuwa kina nini, maana wachezaji walikuwa wanajisikia vibaya nini, swala ambalo limekuwa gumzo mitandaoni kiasi cha watu kuuliza na vipi kule nchini kwao waliwekewa chochote, maana walifungwa pia kwao na hapa wamefungwa, kwa sababu yeye anasema wengine wote walikuwa wanajisikia vibaya kiasi cha kwenda hospitali, lakini yeye peke yake hakula kile chakula, ndio maana hayuko sawa. Afisa habari wa Simba na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe wa utani, lakini ambayo unahusishwa na kauli ya kocha wa Nyasa Big Bullet ambaye alisema wachezaji wake hawakuwa sawa, walikuwa wanajisikia vibaya, walikuwa wanajisikia kizunguzungu. Ahmed Ally ameandika, timu ina Chama, Okra, Fili, Mzamiru, Shabalala, Manula, wakitazama bench kuna Sako, Banda, Mkude, Mzungu. Utaachaje kusikia kizunguzungu? Na kile sio kizunguzungu, ni pumzi ya moto ilikuwa inafanya kazi kwenye mishipa ya damu. Nyinyi tumeshamalizana. Sasa tunamtazama Diagosto. Kaeni mapumziko, kizunguzungu kikiisha mrudi kwenu mkaendelee na ligi. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mrondo, producer wangu ni Edwin TZA.